Msitu unaopatikana katika mtaa wa Banduka uliopo wilaya ya Shinyanga mjini, kata ya Ndala mkoani Shinyanga, unaonekana kuwa tishio kwa wakazi wa eneo hilo kutokana na kufuga wahalifu kama wezi na wabakaji, hali inayowafanya wananchi katika eneo hilo kuishi kwa mashaka. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wanaopakana na msitu huo wamesema kwamba kero nyingine ni watu kujisaidia hovyo na kusababisha kutokea magonjwa ya mlipuko na pia uwepo wa wanyama wakali kama nyoka, huku mwenyekiti wa mtaa huo Bwana Pius Matias Shilinde akisema anashangaa kwa nini msitu huo haufyekwi mpaka hii leo licha ya kuomba kibali.
Tunapokuwa na misitu ndani ya miji yetu, tunaweka magenge ya watu wanaojificha. Kuna wavuta bangi, majizi, na hata siku moja ili kanisa humu ndani waliokota kuna vitu vya watu, visu. Kuna maana kuna watu wanafanya matukio, wanakuja wanaficha vitu vyao humu ndani.
Kadampo kadogo wameanzisha pale. Hapa wakati mwingine huwa yanajaa maji. Yanapojaa maji, ina maana ule uchafu wote uliowekwa pale utapelekwa moja kwa moja mtoni na maji yanajaa hapa. Kwa hiyo tayari kwa mlipuko wa magonjwa. Kwa kweli huu msitu ni hatari.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Shinyanga Jacinta Mboneko amesema kuwa wananchi hao ndio wenye wajibu wa kuhakikisha usalama wao wa kuuteketeza msitu huo ili kuboresha usalama katika maeneo hayo.
Lakini pia tumesisitiza sana hata viongozi wetu wa serikali za mitaa, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na viongozi wote waliopo kwenye kata, waheshimiwa madiwani, kwamba wahakikishe kwamba wanatoa ushirikiano kwa wafanyabiashara waliopo kwenye mitaa yao na kutatua changamoto zao.